Shemeji yangu, kaka yako ni mbishi mno. Nimemzuia hapa ila hataki kunielewa.
Amka, lakini sio muda wa kugomeana. Kubwa mdogo wangu amepona na furaha. Hebu nipe maji nishushie, si unajua furaha furaha mdogo wangu nani eh? Eh.
Muda huu unapunguza ubishi. Kimbia kimbia tu kaa vile una.
Haya ndio mambo. Wewe umepona? Ah, say.
Mkono kaka.
Kwanza nishushie maji kwanza.
Shemeji, weka tu hapo. Haya, weka hapo kwa.
Say. Unajua mpaka sasa hivi sijaamini. Niko ndani. Sawa. Nakuja mara moja. Wangu amepona. Si.
Fatuma, jana yule mzee amekuja hapa akanaongelea swala la Dennis kuwa kipofu. Hivi hilo swala lina ukweli kweli?
Mi kiukweli sijui hayo masuala ya Dennis. Na sitaki kusikia Dennis, Dennis, Dennis. Na huyo unayesema ni kipofu, sio kipofu.
Kwa hiyo we Fatuma, mimi unanitoa akili kabisa. Jana babake amekuja hapa amenifokea kuhusiana na Dennis, mimi ndo nimesababisha wewe kipofu. Unasemaje kwamba sio kipofu? Unamaanisha nini?
Wewe si unajidai kuwa jeuri, unamnyenyekea yule. Tulia, nitawakomesha huyo mpenzi wako unayemwambia. Mimi najua mwanzo hadi mwisho.
Halo. Salama tu kwema. Naenda kwa huyu kisimkazi huyu. Ananipandishia wenda wazimu kichwani. Eh, nasikia ameoa mke mwingine. Nitakupigia baadaye shoga yangu. Tutajenga. Mm. Haya. Changamka changamka na wewe.
Wewe kama hauna mada ya kuongea hapa, yameisha maneno, toka. Nisije nikakupiga kibao bure.
Nitoke niende wapi?
Alafu wewe naona kama nakulea wewe, unaacha ujinga.
Dada unanipiga?
Eh, nakupiga, unasemaje?
Ngoja.
Wewe karibu,
Wewe Dennis. Dennis. Naona chocha chakula na hata moto unazima. Dennis. Wewe Dennis. Ya mafundi ni mpaka ubao rangi. Ah, jamaa nao niwaambia wapake huu ubao na huu ubao wa hapa hivi kwenye nyumba kubwa nao upake rangi. Na niliwaambia wapake na huu ubao. Na ile wamechukua kabisa hawa jamaa. Mbona wanafanyia vitu vya hivi?
karibu, karibu baba.
Asante wanangu, mpo?
Shikamoo.
Maraba, mjambo? Maraba. Mnaendeleaje wanangu?
Tunaendelea vizuri.
Aise. Vipi? Poleni lakini. Baba yenu naye nilikuwa mambo mengine lakini wanangu. Ehe, wanangu mmeshakula?
Ndiyo, tumeshakula.
Mmekula?
Eh,
Sawa wanangu, Wewe ndio maisha mazuri sasa. Mwanangu, hivi jana mlikuwa wapi?
Baba, mi hata sikumbuki chochote kuhusiana na jana. Ninachokumbuka mara ya mwisho nilikuwa na kiu. Nikahisi kama kuna mtu ananifuatilia. Katika kukimbia kwangu nikapoteza mpaka vile viatu vyangu. Yaani sikumbuki chochote hata kilichoendelea.
Ni kweli baba, hata mimi sikumbuki hata neno hili hata moja. Ninachokumbuka tu, yaani niliona kama mtu ananipiga kofi afu anafanana kama wewe.
Mimi? Ananifanana kama mimi?
Ndio hivyo baba,
Uliniona na mimi?
Ya jamaa sijui wafanyaje. Yaani niwapigie simu, maana niwaambie wapake hizi mbao zote rangi, huu bao na huu bao nyumba kubwa. Wapake rangi lakini hawajapaka. Hawa jamaa mpaka niwapigie simu, hawezi kuchukua simu nani yangu.
We baba, mwenye kaya nimefika.
Eh? Kama mwenye kaya umekuja nikufanyeje?
Ndio nimeshafika mwenye kaya. Kiona hata akina haya. Akijionea hata haya. Nyo, misalaba yako hii hapa.
Jamani.
Mtoto wako hii hapa. Beba, beba, beba.
Hivi ni wewe?
Naona cheka nini? Ni umbea tu.
Alafu una siku ngapi hapo hapa nyumbani? Unaenda unatoka hapa nyumbani, unaenda mtaani huko, unaiga tabia za mtaani mtaani tu huko. Alafu leo unakuja hapa, nimekuja kwenye mji wangu. Siku zote ulikuwa wapi na kuuliza? Unakuja unafoka foka hapa nyumbani kwako. Ulishatoka hapa. Ukaona huu mji haufai. Unarudi kufanya nini? Watoto wameniletea sawa. Ni wa kwangu.
Beba.
Maruerue mwanangu, unajua unaweza kuwa ulinipenda niwahi kurudi nyumbani, ndio maana ulikuwa unanifikiria labda kwenye hisia, ukajua labda ukaniona mimi. Na mimi uliponiona ikagundulika kama labda mimi nimekuja kukukomboa, lakini sio mimi mwana. Hivi uliniona mimi au uliona Maruerue?
Hata mi nahisi baba kuona wewe. Maana nilivyomuona Fatuma jana alivyorudi nyumbani, alikuwa anaonekana na wasiwasi sana. Labda katika wasiwasi yake watu huku mtaani ndo alihisi kama ni wewe. Ila mi sidhani kama alikuona wewe, ni mawazo tu.
ndio hivyo baba, wanavyokumbuka mimi.
Ni sawa.
Naona mama anapiga simu.
Unafoka foka hapo. Unafoka foka unafoka foka nini? Yaani hapo ulipoona hapafai. Ukuja unafoka hapo. Hizo tabia zako za kiuniuni upeleke huko. Uko jifunzia huko, sio hapa.
Natamani nione hicho kimkichaa. Najifanya umeoa, nyo nimeoa.
Alafu ukimaliza kuniona,
Kipo wapi? Kilete nikione.
naomba usikize kwa makini. Huu mji sio wa kuingia ovyo ovyo unavyotaka wewe. Alafu shukuru umekuja na hawa watoto. Ningekuvuka leo. Yaani wewe.
Thubutu, thubutu, thubutu.
Yaani wewe.
Hey, nipige. Nipige baba. Kita chini, nipige. Hey.
Hebu pita huko.
Alo. Jambo, shikamoo mama. Wema za huko? Tunaendelea vizuri, sijui wewe. Baba ayupo. Ametoka. Basi sawa. Ah, kweli mama? Karibu mama.
Amesemaje?
Aya, sawa.
Tumekumisi. Haya.
Nimekwambia hivi, shukuru hawa watoto. Ningekuchakaza leo wewe.
Nichakaze. Nichakaze.
Una bahati kwa kuwa umekuja na watoto wangu. Yaani shukuru hawa watoto. Singekuwa watoto ningekutumua leo. Yaani tunakimbia nini?
Mlikuwa mnaongea nani? Mama yako
Ndiyo, amesema anakuja.
anakuja tena. Mama yako mimi nimemwambia simtaki kwa sababu tena ngoja nitoke, ila kitu mwambie mimi sipo. Mnasikia? Sipo kabisa. Anitaki kunisikiliza yeye kanisa, mimi mizimu yetu kanisani hatujawahi kwenda. Tena sitaki hayo mazoea ya kanisa.
Baba naye vipi?
Hata mimi simuelewi.
Karibu. Mama huyo.
Hii dunia ina mafuta yake. Upo mama? Yaani una bahati. Yaani wewe. Anyway. Mama twende ndani. Mama. Yaani wewe unaenda wapi?
Ndani kwangu.
Eh? Huyu mwanamke chizi kumbe. Sasa huyu mwanamke umemfanyaje jamani? Ah! Twende mama, twende ndani.
Wow.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo mwanangu. Marahaba, mjambo mwanangu. Umekuwa Fatuma. Wow. Umekuwa sana mwanangu, hongera. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri, karibu ndani.
Mnaendeleaje? Asante.
Tunaendelea vizuri mama.
Ndio, ndio.
Karibu.
Alafu baba, alafu uje nipeleke shule.
Nikupeleke shule mwanangu? Shuleni mwanangu utakupeleka watu usijali, sawa? Mama.
Alafu baba, sitaki kwenda kule.
Hutaki kwenda kule? Tutakaa hapa wote hapa nyumbani, sawa? Shule nitakupeleka, alafu tunakaa hapa hapa nyumbani, sawa? Tutakaa hapa, sawa?
Karibu ndani mama.
Asante wanangu. Habari za hapa nyumbani?
Ah, ni nzuri.
Ndio, ndio. Mnaendeleaje?
Ah, sisi tunaendelea vizuri.
Kama ameshapunguza ukali, ukorofi sasa hivi. Namshukuru Mungu, yeye anaweza akabadilika.
Hivi umetuletea nini mama?
Hebu naomba hilo begi kwanza. Oh.
Umeleta koti?
Hey, koti nilikuwa nimletea, na leo kuna ni kipindi cha baridi sasa hivi. Hey, naona hayupo sasa.
Angekuwepo angefurahi na hili koti lilivyo zuri
Kawaida tu mwanangu.
na shati juu.
Nilikuwa nimletea, sasa sijui itamtosha.
Ah, hii inanitosha hiyo. Ah, hii inanitosha mke wangu.
Mume wangu wao, mume wangu liko wapi?
Ah, ya Mungu leo.
Mume wangu wao.
Hey, wow, mambo. Mke wangu za kupotea bila shaka. Mke wangu. Sasa hivi mambo mazuri. Hapo ndo nimeamini nipende. Hapo.
Mimi mume wangu nakupenda.
Maneno ya mwanao.
Nimesikia baba.
Hai. Umekuja na papara zako nyingi, kelele nyingi, nikakupokea hivyo hivyo ulivyokuja.
Mume wangu, safari yangu ni kwamba nimesikia taarifa kwamba umeoa. Ndio taarifa yangu.
Kwa hiyo ulivyosikia nimeoa ndio ukaja umeiva.
Ndiyo, baki hapa ni kwangu. Alafu mume wangu, wewe umeoa,